Karibu tena mtazamaji, asante kwa kusalia na Nyota. Licha ya shule ya upili ya Muyafwa katika eneo bunge la Matayos kaunti ya Busia kuwa miongoni mwa shule ambazo zilifanya vyema kwenye mtihani wa KCSE, shule hiyo inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa miundo msingi. Anavyotuarifu mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala ni kwamba uongozi wa shule hiyo sasa unaomba wahisani kujitokeza na kuboresha hali shuleni humo.
Shule ya upili ya Muyafwa ni miongoni mwa shule za hivi majuzi ambazo zilizinduliwa chini ya mfumo wa CDF, japo inakabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa miundo msingi, maji na vifaa vya kusaidia katika shughuli za masomo. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwalimu mkuu Bi Josephine Omoto na mwenyekiti Winston Mbanda, shule hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 2015 haina madarasa ya kutosha na wanafunzi wanalazimika kusomea chini ya miti au katika madarasa ya shule ya msingi. Ukosefu wa maji safi mbali na vifaa muhimu kama vile mahabara na maktaba.
The school has been facing many challenges. We have not had the facilities, and another challenge has been shortage of water. The students you see here have been going down for water down the valley, a distance of about 3 kilometers. I've also had a shortage of classrooms. These students, as you see them, the first 2 years they were learning from the primary in an extra classroom which is meant for ECD. And even some of them are still there.
Ni changamoto za maji ambazo tumekuwa tukifuatilia kuona jinsi ya kuzitatua. Kwa muda mrefu darasa wanafunzi wengine wamekuwa wakisomea form 1 and form 2 wamekuwa wakisomea upande wa primary.
Aidha, wamelalamika kuwa shule hiyo inakosa kupata idadi ya kutosha wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na hali ya kutumia madarasa ya shule ya msingi, huku wakitoa wito kwa wahisani kuingilia kati.
Many of the students do not come here. Many of the students have been going to our neighboring schools with more enrollment and more facilities, which have got like a streams, 4 streams or 3 streams.
Wanalazimika kusomea katika sehemu ya primary, na hivyo vile tu wenzangu wamesema ni kwamba inachangiwa tuwe na idadi ndogo ya wanafunzi katika shule hii.
Iwapo tutapata usaidizi katika hii area, basi itatusaidia zaidi.
Licha ya masaibu hayo yote, shule hiyo imefanya vyema katika mtihani wa KCSE mwaka 2021 kwa kuwezesha wanafunzi wawili kupata alama za kujiunga na chuo kikuu.
I'm very happy we are taking 2 out of 19. It may appear like a small number, but to me, it is a breakthrough because we have never taken a student in the universities for the last 4 years.
Na ningeweza kuappeal kwa wazazi kuwa St. John's Muyafwa Secondary School inapeleka wanafunzi university. Wasiogope, waje walete wanafunzi hapa.
Kwenye mtihani huo, Rogers Wabwire ambaye alizoa alama 252 katika mtihani wa KCPE ameibuka na alama ya B- katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2021, huku Dan Odwar ambaye alizoa alama 290 katika mtihani wa KCPE akaibuka na alama ya C+, na wanaelezea furaha yao kuhusiana na ushindi huo, japo wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kutatua masaibu ambayo shule hiyo inapitia.
As you see, the school haina laboratory, haina library, but through the effort of the teachers, hiyo nilifanya tukapata hii alama. Walimu wameinvest sana with the practicals, kwa wanafanya tu class, but tungeomba kama serikali nasikia, tusaidie tu laboratory.
Ingawaje shule haina vitu fulani, lakini pia kwa bidii na wosia wa walimu na wageni tumeweza kupata at least kitu ya kuenda campus.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala. Tuele